Naitwa Apostle Johaness John. Leo nataka nikuambie kwamba unaweza kuwa mtu yeyote bila kujali jinsia yako, bila kujali umri wako, bila kujali kabila yako, bila kujali wewe umetoka mtaa gani. You can become anybody in this world regardless of your identity. Watu wengi hapa duniani tunataka tufike mbali, tubadilike, tuwe watu wakuu, lakini hatujui mahesabu ya kufanya mambo makubwa. Kumbuka hapa duniani kuna watu wa aina tatu. Kuna low-minded people, mid-minded people na high-minded people. Yaani kuna watu wa ubongo wa chini, ubongo wa kati na ubongo mkubwa. Watu wa ubongo wa chini siku zote wanawaza na kuongelea kuhusu watu. Watu hao ni watu ambao siku zote huwa wanaongea mtu fulani kafanya hichi, mtu fulani kafanya hichi, huku wameacha maisha yao na kupambania hatima za maisha yao. Watu wa ubongo wa kati, watu hawa siku zote huzungumza kuhusu matukio. Ajali gani imetokea? Kifo gani kimetokea? Matukio ya sherehe, matukio ya mambo ambayo hayawajengi, ila wanapoteza muda kupiga story zisizo na maana. Lakini watu wa ubongo wa juu, wao siku zote wanaongelea kuhusu issue. Ni issue gani ina trend? Ni kitu gani ukikifanya unatoboa? Ni fursa gani inaendelea? Maisha ya wanadamu wengi hawafanikiwi kwa sababu watu wengi wanapoteza muda kuwaongelea watu, kuongelea matukio, baada ya kuangalia ishu za kutimiza hatima za maisha yao. Kumbuka hapa duniani ili ufanikiwe lazima ufanye kati ya vitu hivi viwili, ufanye kitu kimoja. Either uwafurahishe watu ili wakulipe pesa, au utatue tatizo ili watu wakulipe pesa. Kutatua tatizo ni kutengeneza bidhaa fulani au kutoa huduma fulani ili uweze kutatua matatizo ya watu. Na kadri unavyotatua matatizo ya watu wengi, ndivyo na pesa zitakuandama nyingi zaidi. Lakini kadri unavyotatua matatizo madogo, ndipo na pesa zinakuwa ndogo. Kadri unavyovuka mipaka kwenda mbali zaidi, kadri unavyotatua matatizo kwenda mbali zaidi, ndivyo unavyozidi kupata pesa zaidi. Nataka nikuulize, wewe unataka utatue matatizo ya mtu mmoja, ukoo wako, jamii yako, taifa lako, dunia nzima, au unataka utatue tatizo gani? Kasi utakayoiongeza kwenye kutatua matatizo ya watu wengi, ndipo na wewe utazidi kuongeza kapu lako la mafanikio. Lakini kipengele cha pili, angalia, je, unataka uwafurahishe watu, uentertain people so that to get money? Lazima uangalie, je, unataka uwaburudishe kwenye tathnia gani? Ya uimbaji, ya uchoraji, ya nini? Kumbuka maisha ya wanadamu wanahitaji furaha au watatue tatizo. Haya mambo makuu mawili binadamu yeyote anayatafuta usiku na mchana. Ukiweza kujikita kwenye upande fulani, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Ukipiga picha ya wasanii, ukipiga picha ya comedian, ukipiga picha ya watu ambao wanafanya mambo tofauti tofauti kwenye entertainment industry, wote ni kwa ajili tu ya kuwafurahisha wanadamu ili wapate pesa, wapate utajiri, wapate mafanikio. Lakini wote unaoona wanatoa huduma, wote unaowaona wanaanzisha mahospitali, wanatengeneza barabara, wanaanzisha vitu tofauti tofauti, wao lengo lao siku zote ni kutatua matatizo. Lakini lazima uangalie kama mtu wa Mungu, kutatua tatizo au kuwaburudisha watu, lazima ufate kanuni ya Mungu. Hiyo ndo njia pekee itaweza kukufanya mtu mkuu. Kuna watu wanaburudisha watu, lakini kwa kufanya vitu visivyompa Mungu utukufu. Kuna watu wanatatua matatizo ya watu, lakini huku wakipachika sumu na kuangamiza maisha ya watu. Let's say unataka kuwaburudisha watu kwa kutengeneza pombe, Unataka kuwaburudisha watu kwa kutengeneza kitu au picha ya vitu vya ovyo. Hiyo haitompa Mungu utukufu, kwa itakuangusha tu mbeleni. Lakini pia kwa kutatua tatizo, unatatua tatizo. Ni kweli unatatua tatizo, lakini kwa kufanya vitu gani vinavyompa Mungu utukufu au vinavyompa shetani utukufu? Kwa chunguza juu ya maisha hapo, ugundue kitu cha msingi utakachokifanya leo. Kumbuka, usipofanya hivyo ni ngumu sana kujenga jina lako, ni ngumu sana kufika mbali, ni ngumu sana kuwa mtu mkuu, ni ngumu sana kubadili historia ya maisha yako. Yesu anataka kufanya mtu mkuu. Ni lini utaanza kutatua tatizo au kuwaburudisha watu upate pesa nyingi hapa duniani? Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.